Nitakosa hela nikitoka na chuma ulete, nategemea nimetembea vipi.
Sawa. Mm.
Kwa hiyo nikawa naenda sasa, nikawa nimeshaanza kuwa mwenyeji sana. Kwa hiyo naanza kuingia mara Kariakoo mo, sijui wapi humo unaingia maduka ya Kariakoo mo, nimepiga sana mle hela nyingi sana.
Okay.
Naingia humo Kariakoo mo, sijui wanaita sijui wapi wapi humo, nimeenda sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baadaye tena nikajikuta mapato yanakuwa mengi, lakini kila maelekezo nilikuwa nimepewa na mganga, kila napopata 10,000 inayotokana na chuma ulete, shilingi 1,000 lazima niweke pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Maana kama vile unavyoona kanisani fungu la 10, lakini hii ni halali kwa mganga, inaenda kwa mganga.
Fungu la 10. Eh. Inaenda kwa mganga. Mhm.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa na kila napopata pesa nakusanya naenda kwa natoa kule shukrani kwa mganga.
10% hiyo.
Naenda natoa shukrani kwa mganga. Na sikuwahi kumisi hata siku moja.
Yeah.
Na ni kitu kigumu, maana ni masharti ambayo unaambiwa ukimisi kazi kwako na wala hakuna kubembeleza.
Yeah.
Unajua mambo hayo niliendelea nayo, baadaye nikaona chuma ulete naleta pesa nyingi kweli.
Mm.
Nikaona tena kukaa mazingira ya pale ya Kurasini tena nikaona haiwezekani.
Hadhi hiyo umeivuka.
Hadhi tayari hamna, sasa tayari nikaona siwezi kukaa hiyo wakati tayari uwezo ninao mkubwa.
Sawa.
Na rafiki yangu tayari ameshajua nimeshaenda Dar es Salaam, nimeshafanikiwa na tumeshaonana, na yeye amefurahi kuona mimi mambo yangu ni mazuri, aliyenipa connection kule.
Mm. Aliyekupa connection. Sawa.
Lakini sasa wakati huo tunaonana, yeye baadaye aliondoka akaenda akarudi zake Ulaya, kwa sababu yeye alikuwa na biashara Dar es Salaam, Mwanza na alikuwa na mambo yake anayafanya huko.
Sawa. Mm.
Alishafikiwa viwango vikubwa, maana kuna daraja fulani. Kwa hiyo baadaye nikaona tena siwezi kukaa pale, ilibidi niende nikatafuta nyumba.
Sawa.
Kwanza nakumbuka nilikwenda Mwanza, nakumbuka kabla sijaenda kutafuta nyumba niliondoka nikaenda Mwanza na hiyo chuma ulete.
Sawa.
Nimeenda kule nikapiga, nilifikia pale Mwanza kulikuwa kuna miaka hiyo sasa tayari imefika miaka 2000, kulikuwa kuna hoteli moja ilikuwa imejengwa nzuri sana, ndio imefunguliwa.
Yeah. Mm.
Hata wakati huo nakumbuka timu za mpira za kutoka nje zilikuwa zikicheza uwanja wa CCM Kirumba, walipenda kufikia pale.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa Aspen Hotel.
Mm.
Ile Aspen Hotel ilikuwa maeneo kama sikosei mtaa wa Uhuru,
Mlango mmoja.
ilikuwa
Kuna sehemu inaitwa mlango mmoja.
mlango mmoja ya.
Eh.
Basi pale mlango mmoja
Karibu na makaburi ya Waislamu.
sawa sawa. Ya, kulikuwa kuna hoteli moja nzuri sana miaka hiyo iliitwa Aspen Hotel.
Aspen Hotel.
Mimi ndio nilifikia pale Aspen Hotel.
Sawa. Ah, kumbe ulikuwa mtu wa hadhi.
Maana sasa tayari si chuma ulete inaendelea kuboresha maisha.
Sawa.
Kwa hiyo nikafikia pale, na nakumbuka kipindi nimeenda mimi nilikuta timu ya Rayon Sport ya Rwanda ilikuwa imefikia pale.
Okay.
Sio kwa anacheza mechi gani uwanja wa CCM Kirumba.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilala pale. Na kitu cha ajabu, kwa sababu masharti yale mganga wakati mwingine ilitulazimisha tusiwe smart.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nakumbuka nilikuwa niko gorofani kule. Sasa siku hiyo nimeamka asubuhi na namna mazingira ambayo nilikuwa nimejiweka weka, nikawa ninashuka kule gorofani na kuja huku reception, nitoke niende nje, nikakutana na mwenye hoteli.
Sawa. Mm. Sawa.
Baba wa ile hoteli alikuwa ameshafariki, akawa anaimiliki mama.
Sawa. Mm.
Sasa alipokutana na mimi, nafikiri alifikiri kama ni kibaka, akaanza kufoka, wewe umetoka wapi?
Mm.
Hajui kama mimi ni mpangaji wake.
Okay.
Sasa mimi sikumjibu, nikawa nashuka tu zile ngazi, akanifuatilia mpaka pale reception.
Mm.
Alikuwa anafikiri labda nimeenda kuibia watu kule.
Eh.
Sasa ndo anashangaa pale tunafika pale reception, manager naye ndio yuko pale.
Mm.
Akaambia mama, huyu ni mgeni wetu.
Mm.
Sasa ndo huyu ni mgeni wetu.
Mm.
Mbona yuko hivi? Sasa akatamka, mbona yuko hivi? Maana kwamba nilikuwa sina hadhi, yani kwa muonekano wa nje
Muonekano ulikuwa haukidhi mtu kulala pale.
sikidhi vigezo kulala pale.
Eh.
Lakini baadaye alivyokuja kugundua, na baadaye kwa sababu tayari wakati huo sasa mambo ya majini yameambatana na mambo ya mizimu tena na masharti, nikawa nimepewa sasa wakati mwingine kufanya kutoa hata kwa watu, lakini sio kumsaidia mtu pesa.
Mm.
Nilianza kuwasaidia watu labda vinywaji. Nakumbuka yule mama kwa sababu alionyesha dharau, nilivyotoka nikapiga piga ile chuma ulete yangu, nilivyorudi baadaye nakumbuka nilinunua pombe moja inaitwa Red Wine.
Mm. Okay.
Maana sasa baada ya kuwa nimekuwa na miliki hiyo chuma ulete, nilianza kuwa na marafiki ambao wenye kuelewa mambo mengi. Kwa ule ushamba ukaanza kunitoka.
Okay. Mm.
Wakawa marafiki wengine ni wanamuziki maarufu, wengine wakawa ni waigizaji maarufu.
Yeah.
Nikafahamiana na baadhi ya waigizaji wakubwa, wengine ni mabondia, watu maarufu maarufu.
Mm.
Na hata nakumbuka hata nikiwa Dar es Salaam, nikiwa Dar es Salaam, mara nyingi nilikuwa napenda kwenda kustarehe sehemu moja wanaita Jolly Club.
Mm.
Ndio ilikuwa viwanja vyangu Jolly Club.
Jolly Club.
Hapo nilikutana kina Mr. Nice miaka hiyo. Ukizungumza Mr. Nice ni walikuwa ni watu maarufu mno, walikuwa wanatamba, lakini wakati huo tuna bendi ya muziki ilikuwa inaitwa Msondo Music Band, ilikuwa inapiga piga pale Amana pale.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikawa ninafahamiana na baadhi ya watu maarufu. Kwa yule mama, kwa sababu alionyesha dharau, baadaye sasa ili kumuonyesha kwamba mimi ni mtu wa hadhi fulani, nilivyorudi baada ya kuzunguka na chuma ulete ile, ndio nikanunua hiyo red wine.
Okay.
Ni Begam. Hiyo ni pombe inaitwa Begam.
Sawa.
Na nakumbuka hata kilevi ilikuwa alcohol 75 alcohols.
Okay.
Na bei yake ilikuwa kubwa. Na walikuwa wanakunywa watu wenye uwezo.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimekaa nayo pale ili kuonyesha tu kwamba baadaye akirudi hata nikute nimeweka hiyo kitu hapa. Na nikawa na marafiki zangu ambao sasa wale marafiki zangu ambao nilifanyaga nao biashara ya viazi mviringo miaka ya nyuma zamani, sasa na wao wameshajua kwamba Hamisi ameshakuwa na hela.
Wa zamani wale. Yeah.
Kwa hiyo nakumbuka mfano yule rafiki yangu Mohamed Mayenga ambaye nilimsema tulikuwa tunaenda naye Kenya, baadaye tukawa tunaenda naye Mbeya kwenye viazi, naye nikamtafuta kwa hali na mali nikampata, nikakaa nao. Hasa wao wakawa wananishangaa tu kuona mbona dogo amepiga mahela muda si mrefu. Wanauza vipi, ulikuwa machimboni? Kila mtu akabaki anashangaa. Nikasema hapana, unaishi wapi? Niko Dar. Kwa hiyo basi nikawa hivyo na hiyo chuma ulete.
Sawa, sawa.
Basi nikiwa hapo sasa nimeshanunua hiyo nani, kama nilivyosema kwamba nimenunua hiyo Begam red wine. Yule mama baadaye alinikuta pale.
Ndio.
Nachokumbuka alichofanya tu sana ni kuomba msamaha.
Ah.
Kwa hiyo bana, mimi naomba bana, naomba unisamehe kijana, sikuelewa na nini. Nikamwambia ndio maisha.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kile kitendo cha yeye yule mama kuonyesha dharau, mimi tena pale Aspen Hoteli sikuona kama patanifaa tena.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nilivyokuja baadaye niliondoka nikaenda airport, maana sasa kumbuka wakati sasa nasafiri na ndege. Ina maana nikitoka Dar es Salaam kama nakwenda kwa mganga Bariadi kupeleka chochote kwa mganga, ilikuwa mara nyingi nikitoka na ndege Dar es Salaam nakuja mpaka Mwanza.
Sawa. Sawa. Ah, kumbe na ndege ulianza kutumia tena.
Nilianza kupanda ndege na si mara moja tu, mara. Kwa hiyo ile chuma ulete sasa ikawa inaendelea kuongezeka spidi, inatoa pesa kweli kweli.
Sawa.
Lakini masharti pia yalikuwa ni mengi. Pamoja na kwamba nikawa sasa nalala hoteli kubwa na naweza nikasafiri na ndege. Kwa mfano kama hiyo nilivyosema, baada ya pale yule mama kuonyesha dharau, nililala. Wakati nakumbuka shirika la ndege Air Tanzania walikuwa na ndege ambayo ilikuwa inaondoka mapema sana asubuhi kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikimbia airport nikachukua ndege nikarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo hata baada ya kurudi Dar es Salaam nikawa nimeendelea huko na mambo hayo na chuma ulete hiyo. Baadaye hasa nilivyorudi tena Mwanza nikitokea Dar es Salaam sikufikia tena Aspen. Nilienda kulala Mwanza Hoteli, New Mwanza Hoteli.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini chakula wakati mwingine nilikuwa naenda kula tilapia na nini. Kwa sasa vilianza kuwa ni vitu ambavyo vinanilazimisha kulingana na fedha kwamba niende wapi, nikafanye nini, nikaenjoy.
Sawa.
Lakini pamoja na kuenjoy kote, naweza nikasema ni maisha yalikuwa pia ni kama mateso. Kwa sababu kwa mfano nilikuwa siwezi kufanya kitu bila kupewa maelekezo.
Ah.
Mojawapo ya vitu ambavyo navikumbuka ni kwamba wakati mwingine hata kulala, mfano labda kulala nyumbani. Nyumbani nilikuwa nikilala hasa wakati sasa kumbuka tumetoka Kurasini, maana nilikuwa naishi Kurasini. Nimeshatoka Kurasini baada ya kupita pale kwa shehe, nikapita pale kwa rafiki zangu wale niliosema kina Ramadhani. Baada ya kukarabati nyumba yao, baadaye nikaenda kupanga kwa huyo afisa wa jeshi. Baadaye tena nilihama kutoka kwenye hiyo nyumba ya afisa wa jeshi, nikaenda nikapanga tena nyumba nzima maeneo ya Kimara. Pale Kimara, kabla hujafika Kimara mwisho, kuna kituo kinaitwa Safari Resort.
Ah, Kimara.
Pale Resort jirani na sheli ya kulikuwa kuna sheli pale, sikumbuki ilikuwa ni ya kampuni gani, kati ya Olex au nini sikumbuki. Nyuma kulikuwa kuna anaishi bwana mmoja anaitwa Philbert Bayi. Alikuwa maarufu na hata kijana wake mmoja sijui alikuwa anaitwa nani jina simkumbuki, alikuwa rafiki yangu mno. Kwa hiyo nilipanga maeneo pale jirani na kwa Philbert Bayi. Nikapanga nyumba mzima. Na tayari wakati sasa nimeshakuwa na miliki sasa tena magari.
Sawa.
Ina maana kwamba nikaja nikapata gari ya kutembelea, lakini inatokana na hiyo chuma ulete.
Sawa.
Lakini kila ninapopata pesa, maana yake kwamba nafuata masharti ambayo mganga ameniambia. Na wakati mwingine masharti nikawa napewa kwamba ni kwenda kununulia watu pombe, kwamba pesa yangu maana yake niwe ni mtu wa kufanya pia starehe sana, starehe sana, starehe mno.
Starehe.
Na ndio maana nikasema kwamba leo tumesikia kuna watu wanazungumza chuma ulete, chuma ulete, chuma ulete. Sasa ambaye anataka anayekusimulia habari hizi ameyaishi hayo maisha ya chuma ulete.
Sawa.
Nimeyaishi kabisa, lakini mambo mengine ambayo pia yalikuwa kwangu kama ni changamoto pia, masharti yale yalikuwa ni mengi.
Mm. Mm.
Wakati wa kulala, wakati mwingine nilikuwa naweza nikaingia kulala nikiwa nyumbani Dar es Salaam.
Mm.
Naweza nikasema naingia kupanda kitandani lale pale na mke wangu na nini, lakini napewa maelekezo kwamba hupaswi kulala mle. Kwa hiyo pale nilikuwa nina chumba maalum ambacho kile chumba kilikuwa kinabeba hayo mambo ambayo hata mke wangu alikuwa hawezi kujua.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nilikuwa naweza nikaambiwa toka, lala, labda kalale chumba fulani, au lala sebleni, au lala chooni.
Mm.
Unajua choo kama choo.
Yeah.
Choo kama choo hiki, na nimelala mimi mara nyingi.
Mm.
Wakati mwingine naweza nikawa nimelala usiku hata humo ndani na mke wangu, baadaye naweza nikaambiwa inuka, na inuka, na yani nakuwa kama vile napewa maelekezo na kitu fulani kinaniambia humu ndani.
Mm.
Naambiwa labda toka, naenda baharini usiku.
Mm.
Hasa baharini kufanya nini? Wakati mwingine unaenda baharini kule labda unaambiwa peleka kitu fulani. Hasa mfano hizi mbuzi na kondoo.
Mm.
Mimi ilikuwa mara kwa mara lazima niwe na akiba, kwamba nikishapata pesa ilikuwa lazima niende mnadani nikanunue mbuzi Vingunguti kule.
Mm. Okay.
Lazima ninunue mbuzi awepo mahala fulani ambapo hata mke wangu hajui. Na kwa nimenunua hata mbuzi wawili watatu kwa ajili ya nini?
Mm.
Kutoa kafara. Kwamba muda wote sasa nikitakiwa, kwa mfano ambao natakiwa nenda baharini. Mara nyingi tulikuwa tukiambiwa kwenda baharini manake ninakwenda kwenda kutoa mbuzi. Maana kwamba natakiwa mbuzi yule amefungwa kamba vizuri, nafika namchinja. Nikimchinja namtupia kwenye maji.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kule maeneo mfano kule ya bichi bichi kule jirani na tuseme kule jirani na hii hospitali gani? Tuseme Aga Khan kule. Umeona? Kule tulikuwa mara nyingi tunajikuta hata usiku wakati mwingine tunakamatwa na askari. Kwa sababu ilikuwa ni eneo ambalo patrol, maana kumbuka wanakaa viongozi kule, barabara wanakaa watu wakubwa, viongozi wengi.
Yeah. Ziko muda wote.
Mimi nimeshakamatwa mara nyingi tu. Wewe unatafuta nini? Wakati mwingine labda unaenda tu baharini, unafika unaambiwa ukifika paki gari alafu tembea tembea, alafu wewe unasoma vitu fulani, labda unasoma haya fulani, unasoma vitu fulani. Yaani mambo ya kimajini majini tu kama unavyoelewa tena.
Mm.
Yaani niliishi maisha hayo.
Mm.
Sasa na moja ya changamoto, moja ya tukio ambalo nalikumbuka mpaka leo na nimekuwa hata nikilisimulia kwenye makanisa napopata nafasi ya kwenda kuhubiri.
Sawa.
Hata wakati fulani niliwahi kuongea na chombo kimoja cha habari sintokitaja, nilijaribu kulipia kulizungumza jambo hili. Ni kwamba kuna siku moja ilitokea nimeenda kwa mganga kule, nimepeleka hiyo sasa nani shukrani yake mganga, yani sasa hizo nani manake naenda kupeleka kule kama shukrani kwa mganga, kama jinsi ambavyo nilivyosema kwamba ilikuwa kila kwenye 10,000 naweka 1,000, kila kwenye 1,000 naweka 100, kila kwenye 100,000 naweka 10,000, kila kwenye 1,000,000 naweka 100,000.
Mm. Mm.
Sasa ilitokea siku moja nimeenda kule Bariadi Ibn Amala huko kwa mganga, nikiwa sasa wakati tayari namiliki gari na nina gari, na ndio nikaenda nikapewa masharti na mganga mengine.
Mm. Sawa. Mm.
Nikaambiwa kwamba bana, tunashukuru umeleta hii shukrani, lakini kuna mambo tunataka tuelekeze mengine.
Yeah.
Nikaambiwa kwamba hii gari umenunua, si ndio umeileta? Maana kumbuka nilivyonunua gari tu ilibidi nipeleke kwa mganga.
Sharti hilo.
Sharti lazima ukinunua gari uende kwa mganga ikafanywe matambiko. Kwa hiyo nikaenda kule, nikaenda nikafanywa matambiko, lakini ndo nikapewa sharti kwamba hii gari, siti ya mbele ya gari yako mke wako asikae, na asikae mtu mwingine yoyote kwenye siti ya mbele ya gari yako.
Mm. Asikae. Mm.
Gari yako wewe kama utakuwa unatumia dereva, dereva atakaa kwenye kiti cha dereva, na ikiwa unaendesha wewe mwenyewe hiki kiti cha pembeni kushoto, manake hakai mtu.
Mm.
Nikapewa ni wewe mwenyewe, hata kama utakuwa na sasa.
Kiwe wazi.
Na ndio maana kuna siku moja kuna mwigizaji mmoja alinichekesha kweli.
Mm.
Kuna siku moja ni haya mambo ya mitandao, kuna siku moja nimeingia kwenye mtandao, nafikiri ilikuwa kwenye YouTube, nikamwona mwigizaji mmoja au comedian wa Tanzania alinichekesha kweli.
Mm. Mm.
Niliona alikuwa na gari yake. Siku ya kwanza ameombwa lifti akambeba mtu kwenye gari. Siku ya pili nikaona pia ameombwa lifti akambeba mtu kwenye gari.
Na wanaita sijui Mkojani, kama sikosei, huyu jamaa anaitwa Mkojani. Alinifurahisha, nimeona kuna clip moja juzi juzi hapa. Sasa nikashangaa siku ya tatu akaonyeshwa kwenye ile gari amekuja, halafu yule bwana ambaye huwa na jirani anayemuomba lift kila siku kwenda kazini akamsimamisha yule bwana, nafikiri ni Mkojani, akasimamisha gari. Sasa nilifurahi nikacheka baada ya kuona tukio kwamba akashusha kioo cha gari, alafu akashangaa ile siti ya mbele ambayo ndo alizoea kumbeba yule jirani yake amewekwa kati ya mbuzi au mbwa, sikumbuki vizuri, kati ya nafikiri ni mbuzi.
Ndio. Ah, sawa.
Sasa akamwambia jirani yake kwamba bwana, mbona umeweka, yani anashangaa kwamba siti badala ya kuweka mtu ameweka mnyama.
Yeah.
Hasa hiyo ni mambo ya maigizo ambayo nimeona Mkojani ameigiza, lakini uhalisia ndio maisha ambayo sisi tuliishi wakati mwingine, kwamba hata kama hakuna mnyama tuliyemweka pale, lakini siti ya mbele ya gari yangu mimi alikuwa mke wangu, mama yangu, ndugu yangu, hata rafiki yangu yoyote haruhusiwi.
Okay. Katika ulimwengu wa kiroho ile siti ilikuwa inakaliwa na nani?
Ile siti alikuwa anakaa mfalme. Tunaposema mfalme, alikuwa anakaa mfalme yule ambaye sasa wakati mwingine alikuwa ananitokea. Alikuwa ananitokea. Wakati mwingine nilikuwa mfano nilikuwa kwenye gari peke yangu na drive, na alikuwa anatokea kwa sura mbalimbali. Wakati mwingine naweza nikawa naendesha gari, kwa mfano nilikuwa naweza nikatoka Dar es Salaam labda nakuja Tabora, au natoka Dar es Salaam labda nakwenda Morogoro au popote, nikiwa na drive gari niko peke yangu. Wakati mwingine alikuwa ananitokea kama binti kama wa Kiarabu kabisa. Sasa wanakuwa na wale wanakuwa ni majini. Wananitokea namna hii.
Okay.
Anaweza kunitokea katika umbo akatokea. Wakati mwingine anaweza kutokea kama binti, wakati mwingine anaweza kutokea kama mtu mzima. Sasa lakini niliambiwa kwamba hiki kiti ni kiti cha mfalme.
Okay.
Kwa hiyo hiki kiti hakikaliwi na mtu mwingine zaidi ya mfalme kwenye gari yako. Na kama wewe utakuwa labda unamtumia dereva siku hiyo, wewe pia kwa sababu ni mtoto, ni mwana wa mfalme, yani ni mtoto wa mfalme, utaruhusiwa pia kukikalia kile kiti.
Kiti. Okay.
Ila mtu mwingine ni marufuku. Kwa hiyo hata wakati fulani nilivyopewa hilo sharti pia, maana nakumbuka pia hata wakati fulani mke wangu alikuwa analalamika. Kwa nini mimi unanibeba kwenye gari unaniweka siti ya nyuma? Yani kama vile unaninyanyasa fulani.
Okay.
Na hiyo kesi ninakumbuka niliwahi kuipeleka kwa mganga. Nikamwambia mganga, bana, mke wangu analalamika. Akaniambia sasa kama analalamika wewe si hela si unayo, si unapata pesa, nunua gari. Ndio nakumbuka baadaye nilivyorudi Dar es Salaam ndio nikamnunulia wife gari moja Chesa.
Okay.
Unaona, na kwa sababu anaitwa Mama Mele nikaiandika na pale pembeni Mama Mele. Nilinunua tu ili kuondoa hiyo changamoto kwa asipande gari yangu kabisa. Kwa hiyo nikamnunulia naye gari.
Ah, sawa. Okay.
Sasa nilivyopewa sharti la kutokupandisha mke wangu kwenye gari kukaa siti ya mbele, pia nikapewa sharti lingine. Sasa hilo ndio kiboko.
Hey, aha.
Aisee mtumishi, Mungu amenitoa mbali. Sasa nikapewa sharti lilikuwa hivi.
Kwa shetani kubaya. Eh.
Nikaambiwa sasa safari hii utakaporudi huko Bahari Kuu, yani Dar es Salaam, ukizunguka na Chumaolete, baada ya kuzunguka na mizunguko ya Chumaolete siku fulani, nikapewa na siku.
Sawa.
Nakumbuka paka leo ilikuwa kama siku sio, ilikuwa kati ya Ijumaa nafikiri. Nikaambiwa hivi, siku itakapofika ya Ijumaa jitahidi saa 12 uwe tayari pale. Niliulizwa pale Dar es Salaam unapoishi soko kubwa ni lipi, soko kuu ni lipi?
Yeah.
Hasa mimi nikasema Kariakoo. Na kweli Kariakoo ndio ilikuwa soko kuu.
Ndio.
Na mpaka leo nafikiri kwa Dar es Salaam unapozungumza Kariakoo ndio soko la kimataifa. Kwa hiyo mimi nikasema Kariakoo. Nikaambia basi unatakiwa siku ya Ijumaa saa 12 asubuhi jitahidi uende pale Kariakoo na dawa tunakupa hizi hapa. Nikapewa dawa. Nikaambia sasa hizi dawa utaziweka ndani ya ndoo, na ndoo hiyo utajaza maji. Ndoo hizi za lita 10 vile vidogo vidogo. Nikaambiwa ukifika pale Kariakoo saa 12 pale, paki gari pale, haraka haraka teremka kwenye gari na hicho kindoo chako uoge hapo.
Kariakoo.
Kariakoo. Sasa father, nimesema ni moja ya tukio ambalo kwangu ni kumbukumbu, kwa sababu kwa kweli nataka niseme hivi, shetani ni mjinga sana. Yaani shetani anaweza kuharibu mambo ya watu, anaweza kuharibu ufahamu wa mtu, anaweza kuharibu akili za mtu, na anaweza kukufanya mtu ukawa chizi hata kama ulikuwa mzima.
Na kuna watu pia mimi huwa nawaambia hata kwenye makanisa napokwenda kuhubiri. Kwa mfano kuna watu wanapenda ofa wanapokuwa kwenye mabaa huko. Kwanza tunajua kunywa pombe Mungu hapendi.
Ndio.
Kwa sababu pombe inamtoa mtu wa ufahamu.
Ndio.
Na mwisho wa siku mtu akianguka kwenye ulevi na mambo anayoyafanya, ndio maana hata maandiko yakakataa kwa sababu yanakuwa ni mambo mabaya. Sasa mimi watu huwa nawaambia kuna watu wanapenda ofa sana. Ofa mno. Akienda kwenye baa anataka kuona watu wanamsaidia, watu wanamsupport. Ukiona mtu ananunua pombe kwa fujo kwenye baa, ujue kuna sababu. Kwa sababu mtu mwenye akili timamu labda iwe roho imeingia, roho ya uharibifu. Lakini mtu mwenye akili yake timamu, mwandishi, mtangazaji, mimi siamini kama mtu anaweza kutoka kama alivyo, yani amepata mshahara wake akaenda akatandaza pale kuwanunulia watu vinywaji kama sifa vile kujionyesha, kama aidha mambo mawili au matatu ndani yake. Huenda imeingia roho ya uharibifu, na kama sio roho ya uharibifu, watu huwa nawaambia kanisani, ujue huyo mtu ni miongoni mwa watu ambao wanayo mambo ambayo ninayasema mimi. Kwa sababu mimi nilivyoambiwa sio niende kuoga Kariakoo.
Okay.
Kumbuka sababu mimi ni mtu mzima, tayari nina mke na wakati huo tayari ina maana kwamba nimepata familia. Lakini naambiwa niende nikaoge Kariakoo.
Ndio.
Lakini nilienda kweli Kariakoo. Na ingekuwa kama ilivyo leo. Na hata kuna chombo fulani cha habari walikuja kunihoji, nikazungumza nao, nikasema maneno haya na narudia tena nikiwa naongea na chombo hiki cha habari kwamba hivi ingekuwa kama leo ambapo tunazungumza utandawazi, vyombo vya habari vimekuwa vingi, si ningezalilika pale Kariakoo? Kwa sababu nilikwenda na gari nikafika nikapaki saa 12 12 hiyo kamili. Na kwa Dar es Salaam saa 12 tayari pamefanyaje?
Kumekucha.
Pameshapambazuka. Yaani ni peupe kabisa, ni tofauti na huku mikoani. Nikaingia, nikafungua bonnet, nikafungua buti tuseme ya gari, nikafungua buti, nikatoa kile kindoo cha lita 10. Bahati nzuri nilikuwa nimevaa pensi na singlet. Nikatoa haraka haraka, hasa ile watu wanastuka namna hii. Mimi tayari nimeanza kuoga. Watu hasa ile nimeshaoga haraka haraka na watu huyo huyo, nikakimbia nikaingia kwenye gari.
Yeah.
Nikakimbia nikatoka spidi na gari yangu. Sasa nikawa leo sasa ndio najiuliza. Najiuliza sasa baada ya kuwa niko mchungaji kwamba hivi ningelikuwa nimepata hayo masharti kwa mganga leo hii, ambapo ukizungumza dunia imekuwa kama kijiji.
Ndio.
Ina maana vyombo vya habari ni vingi, mambo ya mitandao, ningeweka wapi uso wangu? Maana watu lazima wangepatikana mtu hata kama mwenye simu kubwa akarekodi.
Wasimu wale.
Leo tuna smartphone kama hii.
Ndio.
Ina maana ikitokea mtu pale ambaye huyo huyo akapiga patatata, unashangaa baadaye, jamaa sasa sijui ingekuwaje. Lakini bahati nzuri kipindi kile haya mambo yalikuwa bado hayajawa mengi. Bado tuseme hayajajitokeza kwa kama hivi, yalikuwa bado nchi za wenzetu unaweza kukutana na mambo kama haya. Kwa hiyo basi nilivyooga nikafaulu hilo jambo. Lakini nilifika nyumbani ile kuzomewa na wale vijana. Wale vijana wanaoshusha shusha mizigo pale na waliokuwa ndio yaani nilijisikia vibaya. Lakini tayari kwa sababu ni masharti nimeyafuata. Nikarudi nyumbani, nikatulia pale. Hata mke wangu sikumhadisia. Ila tu alikuwa ananishangaa, niona mnyonge mnyonge, na ananiuliza vipi? Akamwambia ndio hivyo. Nikamwambia bwana najisikia tu vibaya, lakini ndani najisikia yani ile jambo lilinipa unyonge. Mila ambazo nimelelewa mimi, wazazi wangu na familia ambao nimekulia. Sasa nikawa najiuliza haya mambo kweli. Kwa hiyo nilipitia mambo mengi ikiwemo hilo ambalo nimesema la kuoga Kariakoo. Lakini
Samahani kidogo.
nikawa nimepata sharti hilo la kuoga Kariakoo. Lakini mambo yakawa mengi, masharti haya
Kwa kila siku mapya.
kila siku tunapata masharti mapya. Mara linakuja sharti hili, mara linakuja sharti hili. Lakini ndio.
Kwa mfano, kuna lile ambalo ulizungumza la kulala chooni. Kwao kuna nini? Yaani ukilala chooni nini kinatokea? Au kuna nini? Yaani kuna mahusiano gani kati ya wewe kulala chooni na kufanyika kitu chochote kati ya wao na wewe?
Unajua moja ya vitu ambavyo sasa unapo watu ambao tulikuwa tumeingia huko kwenye mambo ya kusikiliza mambo ya waganga, yani maana yake ni kuamini tu kwamba kile anachokisema mganga we hakuna kuhoji. Hiyo ndio principle ya kwanza ya mganga, kwamba huwezi ukahoji kwa nini utalala, kwa nini nilale chooni, kwa nini nioge Kariakoo. Unajua huwezi ukahoji. Watu huwa wanaweza kuwa na ujasiri wa kuhoji kwa Mungu, lakini wakishaingia kwa shetani hawawezi kuhoji. Na tuna watu wa namna hiyo wengi. Sasa hata mimi nilikuwa najaribu kulinganisha kile ninachofanyiwa na kile kitendo cha kuambiwa kulala chooni. Sasa kama niliweza kukubali kuvua nguo zote Ile awamu ya kwanza nikiwa kwa mganga nakutana na yule chato.
Mm.
Kwa hata ili la kuambiwa lala chooni nilikuwa naona ni kama sehemu tu ya mambo mengine, kama maelekezo tu, maisha yaendelee.
Sawa.
Kwa hiyo sikuwahi kupata nafasi hata ya kuhoji.
Sawa.
Na kumbuka tayari, unajua hata ukiona mtu ameanza kuhoji kama aliingia kwenye mikataba ya kiganga, ukamsikia mtu huyo ameanza kujihoji, ameanza kuhoji, ujue ukombozi umekaribia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu kazi ya kwanza shetani anayoifanya kwa mtu akishaingia huko, anamuondoa ufahamu,
Sawa.
anamfumbua ufahamu. Kwa mfano nakumbuka kuna rafiki zetu sisi, au kuna rafiki yangu mmoja nakumbuka alikuwa sehemu ya sisi ambao tulikuwa, maana kumbuka kwenye ile chuma ulete pia tulikuwa tuna chama.
Ndio. Sawa.
Tulikuwa tuna chama cha wanaomiliki chuma ulete Tanzania.
Eh.
Na tulikuwa tuna chama hicho ambacho kilikuwa kina uongozi kama vile unavyosikia chama cha walimu, kama sijui chama cha nini.
Mhm. Sawa.
Kwaona sisi tulikuwa tuna chama cha wanaomiliki chuma ulete Tanzania.
Mm.
Na mimi nilibahatika kuwa kiongozi, lakini pia tulikuwa tunaungana na watu wa nchi za East Africa.
Mm.
Kwa mfano Kenya, wapo walikuwa wanamiliki chuma ulete ambao walikuwa members, Uganda hivyo hivyo. Sasa ukishaingia huko kwenye maagano hayo ya kishetani ukafungwa huko, unaondolewa hata ufahamu wa kujitambua.
Sawa.
Na ndio maana nikaona kwamba ukiona mtu anaweza kuhoji kwa nini nimelala chooni, hasa kuna mfano unaona mimi, yawezekana hata ile hali ya kwamba kila nilichokuwa nakifanya ilikuwa inafika mahala naumia, labda ndipo ndicho ninachoweza kukiona leo kwamba yale maumivu niliyokuwa naona nayaumia kipindi kile, nafikiri ilikuwa ni zile chembe chembe za Mungu kutaka kunitengeneza mimi kuwa mtu wa namna gani.
Mm. Mm. Okay.
Yaani dalili sasa kwamba huyu mtu, maana kuna watu hawaumizwi.
Yeah.
Unaona kuna matukio ambayo nimejaribu kusema. Kuna rafiki yetu sisi tulikuwa naye kwenye chama.
Mm. Sawa.
Siku moja imetokea Dodoma, tukiwa Dodoma pale Dodoma hoteli.
Sawa.
Tena nakumbuka sio nimefika pale Dodoma, niliingia mida ya, kulikuwa kuna basi moja inaitwa Scandinavia.
Mm.
Kwa kuna kampuni ya mabasi zamani inaitwa Scandinavia.
Ndio, ndio.
Ilikuwa maarufu sana miaka fulani.
Ndio.
Kwa hiyo nimetoka Dar es Salaam nikashuka pale Dodoma nikiwa na hiyo basi, nilikuwa nina jambo fulani nataka kuonana na yule rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo tukiwa pale na nikiwa na rafiki yangu mwingine, sasa kumbe tumekaa tunajaribu kujadili mipango yetu.
Ndio.
Yeye alikuwa amekuja na gari yake moja, hizi wanaita Toyota Land Cruiser Prado.
Sawa.
Kuna gari fulani zilitoka kipindi kile zilitamba sana. Ilikuwa mtu akimiliki gari kama hiyo ndo anaonekana ana uwezo.
Sawa.
Umeona, pamoja na kwamba miaka ile walikuwepo kina watoto wa Bakhresa walikuwa na magari bei mbaya, walikuwa na magari ya Kimarekani, Avalanche na nini, magari ya kila aina.
Mm.
Lakini kwa sisi Waswahili ilikuwa mtu ukiona anamiliki gari kama Prado ina maana kwamba haikuwa jambo la mchezo.
Sawa.
Sasa tumekaa tunajadili mambo yetu, ghafla nakumbuka yule bwana alikuwa amekaa hapo na alikuja na gari na alikuwa amekuja na familia kama vile pia kuenjoy kidogo pale Dodoma.
Mm. Sawa.
Maana kumbuka Dodoma hoteli, na nakumbuka siku ya kwanza nimefika pale ilikuwa mikutano ya bunge bado ilikuwa inaendelea Dodoma.
Ndio.
Sasa tukiwa pale kuna vikao vya bunge vilikuwa vinaendelea, na nakumbuka siku ya kwanza tulikuwepo pale, nilijaribu kuonana hata na baadhi ya waheshimiwa fulani katika kusalimiana tu na nini, kama nilivyosema kwamba ile chuma ulete ilinifanya nikafahamiana na watu wengi sana, wengine wakuu wa wilaya, wengine walikuwa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, mfano jeshi la polisi na nini.
Sawa.
Hasa yule bwana wakati tunazungumza baadaye, mimi nakumbuka alitamka kauli ambayo ilinishangaza.
Mm.
Yaani ghafla tu akasema, nimechoka bwana, kila mara dam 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 dam.
Eh, mko hapo?
Tuko hapo sasa. Ina maana anaongea yani kama vile mtu ambaye amepagawa na kitu, anaongea tu ghafla, mimi nimechoka bwana, kila mwaka dam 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 dam. Sasa baadaye anakuja kama vile kustuka, kama vile mtu ameweweseka, anaongea, bwana vipi?
Mm.
Hapo hapo tayari akavunja mazungumzo, yani akaona hawezi tena kuendelea, kama vile tayari yani ametamka kitu ambacho yamejikuta tu kinatoka.
Okay.
Kwa nini sasa? Mimi nilifahamu kwa sababu moja ya mfumo ambao tulikuwa tunao, tulikuwa tumetengenezewa, ina maana kwamba mimi naweza nikawa nimekaa hivi, ninapotakiwa kufanya kitu, yani ilikuwa inakuja kama sauti, inakuja kama vile sauti fulani kinitaka nifanye kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa baadaye yule bwana akaona hawezi tena kuendelea na mazungumzo hapo, haraka haraka akawaambia familia inukeni, twende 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 twende. Mdogo wake ndo alikuwa dereva.
Mm.
Sasa kitendo cha kutoka pale Dodoma hoteli, Anaondoka sasa anakwenda, alikuwa yeye anaishi maeneo ya Eliasi huko.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ametoka pale ili anaondoka pale ili aende huko nyumbani. Hasa ametoka tu pale maeneo ya Dodoma Hoteli. Kuna barabara ambayo kutoka Dodoma Hoteli inaelekea kwenda station. Yaani kile kitendo cha kutoka pale wala hakuenda hatua ndefu. Yaani kama kutoka tu hapa na hapo mbele kidogo, ile Prado ikiwa na mwendo wa kawaida tu ilihama tu njia ikaenda ikapiga mti pa! Ilivyopiga mti mdogo wake alikufa pale pale.